Yes, habari kubwa jioni hii hapa moja kwa moja kutoka pale nchini Syria, tunaambia kwamba Ahmed al-Sharaa ameteuliwa kuwa rais wa mpito nchini Syria katika hatua muhimu ya kuelekea katika ujenzi wa Syria baada ya vita. Makundi ambayo yamemng'oa Rais Bashar al-Assad yamemteua Ahmad al-Sharaa, kiongozi wa zamani wa waasi wa Kiislamu, kuwa rais wa mpito wa nchi hiyo. Al-Sharaa ni kiongozi wa kundi la HTS ambalo liliongoza mashambulizi ya kijeshi ambalo lilimng'oa Assad mnamo Disemba mwaka wa 2023. Sasa amekabidhiwa rasmi jukumu kubwa la kuiongoza Syria katika kipindi kigumu cha mpito. Wanasema kupanda kwa Al-Sharaa kumekuja baada ya kuanguka kwa Bashar al-Assad ambaye familia yake imeitawala Syria kwa miongo mitano kwa mkono wa chuma. Kuanguka kwa Assad kulifuatia operesheni ya kasi kabisa ya kijeshi ambayo iliongozwa na kundi la HTS, kundi ambalo lilikuwa na mahusiano pamoja na Al-Qaeda kabla ya baadaye kutangaza kujitenga na mtandao huo. Mnamo Disemba 8 mwaka wa 2023, vikosi vya HTS viliteka mji muhimu kabisa wa Syria ikiwa ni pamoja na Damascus, pamoja na kutangaza kumaliza utawala wa Assad. Tangu wakati huo serikali ya mpito ilianzishwa ambayo Al-Sharaa alikuwa akihudumu kama kiongozi wake mkuu. Uongozi wake unachukuliwa kuwa ni muhimu katika mwanzo mpya wa Syria, huku akikabiliwa na changamoto za kurejesha utawala wa kisiasa, ujenzi wa uchumi ambao umeharibiwa, pamoja na kuhakikisha haki za makundi ya kidini pamoja na kikabila. Katika mkutano wa hivi karibuni ambao ulihudhuriwa na viongozi wa serikali mpya, Sharaa alielezea vipaumbele vyake kwa ajili ya Syria na baadaye kipaumbele cha kwanza kabisa alisema ni kuziba pengo la madaraka kwa njia halali ya kisheria, na alisisitiza haja ya haki za mpito ili kudumisha amani ya kiraia pamoja na kuepusha mashambulizi ya kinyongo ambayo yamekuwa ni tishio kila wakati baada ya utawala wa Assad. Pia Sharaa alipendekeza kuundwa kwa jeshi pamoja na vikosi vya usalama vyenye umoja ili kuchukua nafasi ya makundi ya kijeshi ambayo yamejaa nchini Syria kwa miaka mingi. Amesisitiza umuhimu wa kurejesha upya taasisi ya serikali ikiwemo sekta ya kijeshi pamoja na usalama na kukuza maendeleo ya kiuchumi ili kuhakikisha ustawi wa nchi kwa muda mrefu. Katika hatua muhimu ya kuimarisha madaraka, utawala wa Sharaa umetangaza kusitisha katiba ya mwaka wa 2012 ambayo ilipitishwa chini ya utawala wa Assad. Bunge la Syria ambalo lilichaguliwa chini ya utawala wa Assad pia limetangazwa kuwa limevunjwa. Kama sehemu ya mpito, Sharaa amekubaliwa kuunda baraza la sheria la muda hadi katiba mpya itakapochapishwa. Uamuzi wa kuvunja chama cha Baath kilichokuwa ni nguzo kuu ya utawala wa Assad pamoja na mashirika ya usalama ambayo yanaungana na chama hicho ni hatua kubwa ya kujitenga na historia katika utawala wa Assad. Uteuzi wa Sharaa umepelekea kwa pongezi kubwa pamoja na mashaka kutoka katika jamii za kimataifa. Qatar ambayo imekuwa ni msaidizi mkubwa kabisa wa mapinduzi ya Syria ilikaribisha tangazo hilo ikisema kwamba ni hatua ya kuelekea kuimarisha umoja wa makubaliano kati ya pande zote za Syria. Taarifa hiyo ambayo imesisitiza kuwa hatua hii inaweza kuweka msingi wa makubaliano ya amani pamoja na mamlaka kupitia mchakato wa kisiasa na wa kina. Hata hivyo, mataifa ya magharibi yana wasiwasi kuhusu uongozi mpya, ingawa mataifa hayo yametafuta kurejesha mahusiano pamoja na Syria baada ya kuanguka kwa Assad. Wamesema kwamba kuna wasiwasi kuhusu mwelekeo wa Kiislamu pamoja na serikali mpya. Kundi la HTS ambalo linachukuliwa kama ni shirika la kigaidi na mataifa mengi ya magharibi ikiwemo Marekani imejaribu kujitenga na mizizi yake ya Al-Qaeda, lakini katika miaka ya hivi karibuni, lakini uhusiano wake wa awali bado unatia doa uhalali wake. Serikali ya Sharaa inakabiliana na changamoto nyingi katika kipindi hiki cha mpito. Moja ya masuala makubwa ni jinsi ya kuwaleta pamoja makundi mbalimbali ya waasi ambayo yamejitokeza katika vita, kila moja ikiwa ni viongozi wake na itikadi zao. Swali kuhusu nafasi ya makundi ya Kikurdi ambayo yameunda eneo lenye mamlaka yake kaskazini mwa Syria bado halijapata jibu. Wanasema mapigano kati ya vikosi vya vikundi pamoja na makundi ambayo yanaungwa mkono na Uturuki ambayo yanashirikiana na HTS yameongezeka na kuongeza ugumu wa hali hiyo. Sharaa ametoa pendekezo la kuunda jeshi jipya la kitaifa, lakini wanakuambia maswali bado yanabaki kuhusu jinsi ya kuunganishwa kwa makundi mbalimbali ya kijeshi ambayo yamekuwa ni sehemu ya vita. Zaidi ya hayo, nafasi ya washirika wa kimataifa ikiwa ni pamoja na Marekani pamoja na Urusi itakuwa ni muhimu katika kuunda mustakabali wa nchi hiyo. Uongozi wa Sharaa unawakilisha kipindi muhimu katika historia ndefu na yenye machungu ya Syria. Ahadi zake za kuanzisha mabadiliko ya kisiasa, kuandaa uchaguzi wa pamoja pamoja na kuandika katiba mpya zinaonesha hamu ya kuleta maridhiano pamoja na ujenzi wa Syria. Hata hivyo, ratiba ya mabadiliko hayo bado haijulikani, huku Sharaa mwenyewe akisema kwamba inaweza kuchukua miaka kadhaa kabla ya Syria kufanya uchaguzi na kuandika katiba ya kudumu. Licha ya changamoto, urais wa mpito wa Sharaa ni hatua ya kuelekea sura mpya ya Syria. Nchi hiyo inabaki na maswali mengi, lakini serikali mpya ambayo imeonyesha dhamira ya kujenga upya Syria kwa njia ambayo inaendeleza pluralism, uvumilivu pamoja na heshima kwa jamii zake zote. Ikiwa ahadi hii itatekelezwa, basi itategemea uwezo wa serikali mpya kuyakabili mazingira magumu ya kisiasa pamoja na kijeshi ambayo yalisababishwa na vita. Uteuzi wa Ahmad Sharaa kuwa rais wa mpito wa Syria ni hatua muhimu kabisa katika kipindi cha mpito cha nchi hiyo. Anapochukua madaraka, Sharaa anategemewa kuongoza Syria katika kipindi kigumu cha upatanishaji. Ahadi zake za kuanzisha serikali ya umoja pamoja na dhamira ya kuanzisha mabadiliko mapya inaashiria matumaini, lakini changamoto kubwa bado zipo mbele yake. Jamii ya kimataifa, ingawa kwa tahadhari, itakuwa ikifuatilia kwa karibu kabisa wakati Syria inapoanza safari ngumu ya kurejea katika hali ya utulivu. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kiongozi wa Katari amezuru nchi hiyo ya Syria tangu kuangushwa kwa Assad na baada tu ya Sharaa kupata urais wa mpito. Kiongozi wa Katari Sheikh Tamim bin Hamad amewasili Syria siku ya leo hii Alhamisi, akiwa ni mkuu wa nchi wa kwanza kutembelea taifa hilo la Mashariki ya Kati tangu kuangushwa kwa utawala wa muda mrefu wa Rais Bashar al-Assad. Taarifa ya ubalozi wa Syria nchini Syria imesema kwamba Sheikh huyo anakwenda Damascus kwa mazungumzo ya kihistoria pamoja na rais wa mpito wa Syria Ahmed Sharaa yatakayotuama juu ya ushirikiano pamoja na msaada katika sekta kadhaa za maendeleo. Tofauti na mataifa mengine ya Kiarabu, Qatar haikusitisha mahusiano ya kidiplomasia pamoja na Syria wakati wa utawala wa Assad, licha ya kuwa ni mojawapo ya nchi za mwanzo kabisa kuunga mkono uasi ambao ulizuka dhidi ya serikali ya Assad ya mwaka wa 2011. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home kwa habari zaidi.